Turudi hapo kwa Diamond na Harmonize. Wanasema kwamba Harmonize na Diamond wanakaa ugomvi. Mbona Harmonize ule msikiti kaweka jina la Diamond?
Kitu kimoja ambacho watu hawajui, Harmonize hili jambo kaja kuliweka hadharani sasa hivi, na watu wengi sana wanajua Diamond katoa hela zake sasa hivi ndio kampa Harmonize, lakini ni kwamba ule msikiti ulikuwa unajengwa toka Harmonize yupo huko WCB, alisapotiwa ile issue, na baada ya mambo kuharibika Diamond naye akakata mkono wake kuwekeza pale. Kwa hiyo Harmonize na yeye sasa hivi baada ya kujipata ndo akamalizia. Baada ya kumalizia sasa akaamua kuupa jina la Diamond. Yaani ni kama anakumbuka fadhila za yule mtu alizozifanyaga. Kwa hiyo hata ugomvi wenyewe sio kwamba wana ugomvi kiivo, ni vile tu huyu dogo sometime anataka kuvimba. Unajua mziki wetu wa Bongo kwa bahati mbaya sana, usipopata mtu ambaye ni mkubwa kwenye game wakawa wanakushindanisha naye, wewe unakuwa yani haupo kwenye game. Ndio maana unaona Zuchu anashindanishwa na Nandy. Hii inakuwa ni faida kwa mtu mmoja, yaani kwamba yule mwenye nguvu zaidi yeye hapati faida kwa mdogo, ila yule mdogo anapata faida kwa mkubwa, kwa sababu watamuona mkubwa kwa sababu ya huyu. Harmonize anakuwa anashindanishwa na Diamond, Diamond huyo anashindanishwa na Alikiba. Hao wote wawili kwenye game sasa hivi walifanya vitu vyao. Kwa mfano Alikiba alifanya mengi sana ya heshima kwenye nchi hii, lakini sasa hivi anapata faida sana kwa Diamond kwa sababu ile ya wanavyomshindanisha. Ukiangalia kina Marioo hawa nao wana wasanii wao akina Rayvanny, akina nani, akina Chino wanawafananisha nao kwenye kushindanishwa huko. Sasa kila mtu anapata faida kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo sio kwamba kuna ugomvi wa namna hiyo, ila ni maneno ambayo yalianza na watu tunayaendeleza, sometime yanachangamsha game ya mziki wetu.
Bwana, kuna jina nimelisikia hapo, Marioo. Hivi unataka kuniambia Marioo ni msanii mdogo?
Marioo ni msanii mkubwa, lakini sio kwa ukubwa huo kwamba ndio aje kushindanishwa kama na wasanii kina Diamond na kina Harmonize. Hapana. Unajua Marioo ni mtu mmoja ambaye akiachia wimbo unajua tuwekane wazi, kuna kipaji cha kwamba huyu mtu anajua kuimba, ndo wale akina Ruby. Marioo ni kwamba anajua afanye nini kwenye soko la mziki, anajua watu wanahitaji nini kwenye soko la mziki, sio kwamba anajua.